Yanatakiwa kufanyika ni pande zote mbili kufaidika. Yaani Kibu aende huko anakokutaka na klabu ifaidike kwa kupata pesa. You understand? Yaani kuliko kubaki na mchezaji ambaye hayuko tayari tena kuitumikia klabu yako.
Sasa kule si ndo sasa kule si ndo dili ishakufa.
Yaani
Kwani huko dili limekufa kwa sababu zipi? Yaani sababu zipi?
unasikia Juma, kitu ambacho mimi nakiwaza, Kibu hana furaha tena kuendelea kucheza Simba. Hiyo furaha imekosekana na nini? Wakati hajaondoka hapa aliridhia kila kitu. Hiyo furaha ndani ya wiki mbili tatu hizi ndio imekimbia.
Ndo Hans sasa tusaidie.
Mimi naamini ambacho Hans anakizungumza kwamba Kibu amekosa furaha ya kuendelea kucheza Simba ni tatizo ambalo tayari limeshatokea. Watu wanamchukuliaje ndani ya klabu? Yaani wewe umefanya vitu vyako kienyeji, umeenda, shughuli imefeli, wanaokupokea wanakupokea kwenye mazingira gani?
Jessica kauliza swali hapa.
Hichi naamini ndo kinachofanya kimkose furaha.
Jessica anauliza swali la msingi hapa.
Kilichofelisha hili dili huko ni nini?
Dili Hans ama uwezo.
Ni makubaliano yamefeli au ni mchezaji wa
Performance ya mchezaji ndo imezingua. Yaani hapa sio biashara kwamba imeshindikana.
aha.
Mimi bado kuna vitu ningependa kumuuliza Hans kulingana na kile alichokisema mwanzoni kwamba
Sogelea kidogo hii nani kiseme.
kulikuwa na makubaliano. Yaani ambacho mimi nashindwa kuelewa ni kwamba je, Simba ina maana walikuwa hawasemi ukweli
Kwenye ile
kuhusu hii situation au ni vipi?
Wakati unauliza hivyo pia tujikumbushe kile ambacho Simba ilikisema kuhusiana na Kibu Dennis, ilichokiandika
kwa sababu
Ewa.
kuhusiana na Kibu Dennis.
Hiyo taarifa imetoka lini? Baada ya muda gani?
Ilitoka tarehe 23 Julai.
Alafu Kibu aliondoka tarehe ngapi?
Ilikuwa ni muda takriban wiki mbili zimepita. Sawa, lakini tujikumbushe kile ambacho Simba walikuwa wamekisema.
sasa hebu hapo katikati Jessica, hapo katikati Ahmed alikuwa na, ukiachana na taarifa rasmi, Ahmed tulikuwa tunamuoji hapo katikati kabla ya taarifa rasmi, na akawa anaelezea huyu mchezaji anakwenda huku, tumemuomba arudi aje kwa sababu alienda likizo, tumeomba akasema pasipoti yake imejaa, tumemwambia kisha nani tutumie.
Ndio. Passport inasumbua.
Walikuwa wanaelezea kabla taarifa, lakini mimi pia kwa uzoefu wangu siamini kama kuchelewa kwa taarifa kunamaanisha kutolewa kwa taarifa. Mfano kama sisi hapa tumewahi kujadili swala la ujio wa CEO wa Simba, sio? Tukajua anakuja na Simba ilikuwa haijatoa, na Simba wakaja kutoa hapo baadaye.
Haijatoa taarifa baadaye.
Je, sasa tunajiuliza haya mazungumzo ambayo tulikuwa tunafanya na Ahmed na anatuambia mchezaji kaenda likizo, amerudi, passport imejaa, inamaanisha hapa katikati Simba walikuwa wanafanya mazungumzo na hii klabu ya Norway.
Yaani
Sasa kwa nini yani mimi unajua najaribu kujiuliza maswali mengi. Yani kuna kitu ambacho inawezekana watu wengi hawajui. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya pande zote tatu, kwa maana ya Kibu na Kristiansand, Simba na Kristiansand. Mazungumzo ghafla yamestop. Simba wamemtaka Kibu arejee. Kristiansand wamemwambia Kibu hatuwezi kuendelea na mchakato wako mpaka umalizane na Simba. Simba wakubali. Simba akishakubali sisi tutakufanyaje? Tutakusajili. Sasa yani nataka kujiuliza, yani
Kuna point hapo nataka niipate hapo ambapo umezungumza kwamba Simba na Kristiansand na Kibu walishaanza kuwa na mazungumzo kabla hili jambo halijaanza kutoka. Yaani kuvuma kwamba kuna issue hii na hii na hii na hii.
lishaanza kuvuma, Kibu hayupo, yuko Norway, mazungumzo yanaendelea
Sasa hapo taarifa
yani
Simba.
hiyo ukisema hivyo inakinzana na maelezo ambayo Simba wameyatoa.
ndo maana anasemaje, huenda hiyo biashara
Ndio maana nakwambia kuna kitu, yani ndio maana nakwambia kuna kitu hapo kati.
unasikia Hans, yaani mimi ukiniambia kwamba taasisi ya Simba ilikuwa inajua hichi kinachoendelea, naweza nikakukatalia kwa sababu taasisi ndio iliyotoa taarifa kumuhusu Kibu.
Ndio.
Sasa we
Kama kuna mtu ambaye ndo alikuwa na engineer hicho kitu kwa ndani na ni mtu wa Simba, naweza nikakuelewa. Ila taasisi kama taasisi imetoa taarifa yake rasmi ambayo haitambui hicho ambacho kinafanyika huko.
sasa wajua bwana, hizi timu nyie inawezekana Evans bado ni mchanga kwenye huu mpira, yani kiukweli, yani hizi timu za Tanzania zina mambo mengi, yani huo ndo ukweli. Nadhani Kamanda Jeffrey unaelewa ninachozungumza.
Yani
Mi bado bwana.
Ili
sielewi, yani sijui Hans atatumia nguvu gani mimi
Yani unajua
yani Hans hata afanye nini lakini huwezi kumpata.
the
kuna namna, yani
No,
issue
kuna namna.
mimi namuelewa Hans.
Ngoja Jeff, ngoja.
Unajua huwa tunasema siku zote hapa kwamba kuna scenario mbili ambazo zinatokea kwenye mpira wetu. Kuna jinsi ambavyo Inatakiwa kuwa na kuna jinsi ambavyo sisi, kwa hiyo mimi namuelewa Hans. Inawezekana kuna kitu ambacho watu wengine hawakijui alafu kinafichwa na muda unaweza ukawa hakimu, lakini anachokisema Hans kwamba hizi timu zina mambo mengi ni kweli zina mambo mengi.
Sasa hilo ni kweli, lakini sasa tusitumie pia mazingira ya kusema timu zina mambo mengi, wakati mwingine mambo yamekwenda kwa utaratibu pia ambao tusiishi kwa
Tusiishi kimazoea kwa
Yes.
mazoea, kwa sababu Simba, mi kwenye hili naona Simba walikuwa wanatoa taarifa mpaka dakika ya mwisho.
sababu at the end of the day,
Haya, tujiulize.
alafu pia
Kwa nini Simba amemwambia Kibu arudi nchini mara moja?
Ana mkataba.
Ana mkataba
ni asset
Sawa.
kwamba wewe hata ukienda wapi unatakiwa urudi.
kwao, ni asset.
Urudi hapa.
Ndio, wamemwambia arudi ndio.
Na taarifa ya Simba wao walikuwa wanaitambua likizo ya Kibu, sio biashara ya Kibu kwenda Norway.
Yani the issue unajua Evans iko hivi. Simba wako kwenye mazungumzo na Kristiansand. Ghafla mazungumzo yamekatishwa, wanamtaka Kibu arudi. Kristiansand nao wanasema tuendelee na mchakato mpaka umalizane na klabu yako.
Kwa hiyo kwani Simba walikuwa wanaongea nini na Christensen?
Si biashara.
Kwa hiyo Kibu majaribio amefuzu.
Si biashara.
Kibu majaribio amefuzu.
Yaani hapa mimi kwa taarifa nilizonazo, hapa Simba amehisi kuna mchezo unaendelea.
Unajua Hans, utaratibu ulivyo. Sawa, wale Kristiansund kama walikuwa wanamtaka Kibu aidha kwa majaribio ama kumsajili, lazima waiapproach Simba
Ndio.
Ndio.
kwanza, sawa? Yani sio, lakini sisi tunafahamu kwamba kulikuwepo na, yani taarifa iliyoko kwenye hadhira ni kwamba contact ya kwanza ilikuwa kati ya Kibu na Kristiansund kabla ya Kristiansund na Simba. Ndio taarifa iliyoko hiyo hadharani, sawa? Kwa hivyo ukiongeza na statement ambayo Simba walitoa, alafu ukarudi nyuma zaidi, manake saga ilianza wakati Kibu yuko Marekani, tukaambiwa sijui passport imeisha, sijui passport imejaa, alafu mwenzetu hapa Jemedari yeye ndio akawa mtu wa kwanza kupost issue ya Kibu kwenda sijui Norway sijui Denmark, na ikapigwa picha mpaka yuko airport, kapiga zake nani ile bucket hat ile kama wanazopiga jamaa zangu wa Soweto zile, amevaa ile, anaonekana amestoway.
Ndio. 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 Ndio.
Na taarifa ya Jemedari tukimnukuu kwenye Instagram yake aliandika kwamba Kibu alipita kisirisiri airport, sivyo? Kwa hiyo hivi vyote vinaegemea upande wa Simba na sio upande wa mchezaji. Kwa hiyo yani hizi taarifa zote zinaonyesha kwamba kweli Kibu alikwenda Norway bila knowledge ya Simba, wakati Simba wanajua yeye yuko Marekani.
Uko Marekani. Na mtu ameniandikia hapa anasema Hans anajaribu kutengeneza kitu ambacho hakipo. Mwanzo mchezaji alikuwa anawadanganya Simba, ana ishu zake na wala sio kwenda Norway. Na taarifa ya Simba kuhusu utovu wa nidhamu ya Simba imetoka kabla ya Kibu kusafiri. Kibu ameenda Norway juzi juzi tu, na hata wakala wake alisema Kibu amesema arudi ili kama biashara ifanyike Kibu akiwa mahali hapa.
Na mimi namtetea Hans, mimi namtetea
Basi sijaelewa.
Kwamba Simba wanamtaka mchezaji arudi ili biashara ifanyike mchezaji akiwa amerudi kwenye club.
Simba amefanya mazungumzo na Kristiansand au hamna?
Sasa hiyo taarifa haijatoka. Hiyo unatupa wewe.
Sasa ndo sasa na mimi nakwambia kuna kitu.
yani unasikia Juma, kwa
Hiyo ni kwa taarifa ulizodukua.
Ndio nakwambia kuna kitu.
kujibu swali ama comment ya huyo aliyesoma message yake, inawezekana Hans kuna chanzo ambacho kinampa taarifa.
Yes.
Cha kidukuzi na hatuwezi kumkatalia.
Sasa no, yani hiyo ndio situation iliyoko. Sasa shida ni kwamba wakati mwingine hivi vyanzo vyetu ambavyo viko ndani ya klabu, kuna wakati mtu anaweza akakupa taarifa ambayo sio sahihi kwa sababu anazijua yeye mwenyewe, akiwa anajua kwamba ile taarifa ikija kugundulika kwamba sio sahihi, anayekutana na risasi za watu pale sio yeye, ni wewe uliyepewa. Yaani mtu anaweza akakulisha tango, anajua fully well kwamba bana hiki sicho, lakini kwa sababu wewe utachukulia ile kwamba bwana huyu ni mtu ambaye yuko ndani ya klabu na mimi namuamini, ngoja niende na hii information ambayo anakuwa ananipa, lakini unakuta hiyo information sio. Lakini ambacho pia mimi nakiamini kingine, inawezekana kabisa hili lilikuwa linazungumzwa kwamba kuna watu walikuwa wanajaribu kuweka mazingira kwamba Kibu aende upande wa pili. Sasa ambacho mimi nashindwa kuelewa ni kitu kimoja kwamba Walikuwa wanafanya hivi ili labda kwa kumoa watani wao, ama walikuwa wanafanya hivi kwa sababu tukiangalia kiukweli, yani kiuhalisia, hivi Kibu upande wa pili kule anakwenda kucheza wapi?
The issue maybe ngoja, yani amna, yani issue sio sijui kiongozi wa Simba kutoa taarifa, yani inabidi ujiulize nimejuaje kwamba dili la Kibu na Kristiansund limecollapse, kwa sababu ni mimi jana ambaye nimetoa taarifa kwamba Kibu anarudi.
Anakwenda kuchukua namba ya nani?
Jana, si ndio?
Yes.
Kibu anarudi nchini. Unatakiwa kujiuliza nimejuaje hiyo taarifa. Na ukweli ni kwamba mazungumzo yalikuwa yanaendelea kwa taarifa nilizonazo baina ya Simba na Kristiansund, lakini Simba walihisi kuna mtego ambao unaendelea kwamba Kibu aonekane amejiunga na Kristiansund, alafu unashangaa wiki ya Mwananchi anatambulishwa upande wa pili.
Hii iliwahi kutokea.
Kinachofanyika ni kwamba bwana Kibu hatutaki mazungumzo yaendelee na Kristiansund, rudi hapa, mazungumzo yatafanyika wewe ukiwa hapa.
Hebu tunataka tupokee simu. Hans, sasa nimalize na wewe. Pia hapo katikati ulisikika na aidha uliandika pia, tuseme tu uliandika pia kwenye ukurasa wako juu ya safari ya huyu. Watu wanauliza hapa, vipi? Ulisema kwamba upande wa pili unamhitaji Kibu. Watu wanauliza vipi hilo Hans, amefikia wapi?
Mimi nahitaji kujua kitu kimoja kutoka kwa Hans.
Sasa hapo maswali ni mawili. Ngoja kwanza Hans ajibu hili.
Pengine likiunganika ndio litakuwa swali moja.
Yani mimi ambacho nahitaji kukijua, utajibu swali la Juma.
Okay.
Mimi nahitaji kujua trial ya Kibu imefanikiwa, imefeli?
Simba hakutaka trial, walitaka wamnunue moja kwa moja.
Na trial ya Kibu na wale
Sasa ukiniambia issue,
Kule
kule ni trial imefanikiwa ili vilabu vimalizane, kwa sababu tayari sisi tumeridhia wewe kwenye majaribio yetu umefaulu, rudi kwenye timu yako kamalizane nayo, alafu tuone namna gani tunakusajili.
the issue ni kwamba mazungumzo yalikuwa yanaendelea, si ndio? Ghafla Simba wakamtaka mchezaji arudi. Na wazungu wako hivi, hawawezi kusajili mchezaji ambaye ana migogoro.
Aha, kwa hiyo akamtaka arudi bila kujali kama amefeli au amefaulu.
Au umefaulu
Yaani issue ni kwamba Simba wamemtaka huyo mchezaji arudi nchini haraka iwezekanavyo. Kama ni mazungumzo na Kristiansund yanaendelea, basi Kibu awepo da.
bila hata trial kufanyika. Sasa tunafanyaje mazungumzo na sijakuona ukifanya chochote? Yani sijakuona kwenye trial. Yani mimi nitajiaminisha vipi na mimi nime
Wazungu walikuwa tayari kumchukua.
haikuwa majaribio.
Walikuwa tayari kumchukua, lakini issue ni kwamba walitaka Kibu amalizane na Simba, yani Simba watoe go ahead
Lakini nani alisema
go ahead kwamba
nani?
kwamba bwana chukueni huyo mchezaji.
Kweli.
Lakini huyu nani alisema msimamizi wake kabisa hapa kwamba mchezaji anakwenda kwenye
na barua uliiona.
na barua ipo ya trial. Hebu tupigie simu hapa, tupokee simu twende kwa pamoja kabisa hapa na utatusomea.
Bwana Juma, kama mimi nina chanzo nimekipata hapo.
Bwana, hiyo nayo umedukua, hiyo ya kudukua. Taarifa za kidukuzi
Hii sio ya kudukua, hii ni mtu ambaye yuko ndani. Na naomba nimtaje, maana kuna sheria ile ya anonymity kwa source, au sio?
Okay, sawa. Sawa.
Inasema issue ya Kibu iko hivi. Wakati kapewa taarifa ya kurudi kambini, alisema passport ilikuwa imejaa na ilikuwa ni kweli, ila mchakato wa pasi ulichukua just one day. Baada ya hapo akasema karudi Kigoma, mzee wake anaumwa. Tukacheki hospitali zote, hakukuwa na taarifa za mtu huyo kulazwa. Ghafla zikaja taarifa anaondoka, yuko airport. Tukatuma watu kwenda airport, ikawa too late. Wakati kafika Addis Ababa akawasha simu na kuwasiliana na mmoja wa viongozi wa Simba, akamshauri arudi kwanza afuate taratibu. Baada ya kufika Norway ilibidi awaambie ukweli ile timu, hivyo ikabidi watume email rasmi klabu. Klabu imejibu utaratibu ufuatwe.
Manake klabu haikuwa inafahamu, lakini baada ya mchezaji kwenda kule klabu imeeleweka hiyo Jeff.
Au nirudie?
Kuna mtu mwingine ana chanzo cha ndani
So utaratibu ufuatwe, afu klabu ikatuma ofa kwenda Simba.
Ilikuwa inafahamu lakini
Maana yake sasa mkishasema utaratibu ufuatwe, response mtakaopata kule ni kwamba okay, what is your offer?
Ndio maana na mimi nimesema kuna mazungumzo yalikuwepo baina ya Simba na Kristiansund
ambayo
Ila
hapo katikati, si ndio?
sio ya mwanzo.
Hapo katikati kuna mazungumzo yalikuwepo baina ya Simba na
Baada
baada ya Kibu kwenda
Kristiansund.
ya Kibu kuwa
kule sasa,
Kwema.
ameshaondoka.
Ndio, kwani mimi nimesemaje guys?
kwa sababu
No, no, tunaweka rekodi sawa.
Kwamba Kibu wakati yuko kule anawasiliana na Kristiansund, lakini Simba pia wanawasiliana na Kristiansund.
Yeah.
Ghafla Simba wakatuma email kwenda Kristiansund kwamba tunamhitaji huyu mchezaji arudi hapa.
kwa hiyo
Na wako entitled
Hata taarifa Ukipitia jinsi ambavyo nimeiandika iko hivyo jana.
Okay.
Sasa hapo kuna namna sasa naanza kukuelewa.
Lakini sasa Hans.
Yaani mimi kitu ambacho ni kwa sikatai mtu aniambie kwamba hakukuwa na mazungumzo baina ya Simba na Christian Sandi.
Sasa kwenye no, kilichokuwa kinazungumzwa hapa Hans ni kwamba mchezaji huyu ambacho hata mtu anayetusikiliza inawezekana alikuwa anaelewa kwamba kulikuwa na mazungumzo kati ya Simba na hiyo timu wakati mchezaji anafanya procedure ya kufanyaje ya kuondoka, kitu ambacho klabu ilitoa taarifa, kwa sababu hata mazungumzo yako yalionyesha kwamba walichelewa kutoa taarifa kwa sababu walikuwa wanafanya nini?
Ya kuondoka.
Mazungumzo.
Mazungumzo, kitu ambacho sisi hapa tulikuwa tunasema mchezaji mpaka kaenda kule, klabu haikuwa na taarifa yoyote.
Na taarifa rasmi.
Klabu labda kama imekuja kufanya mazungumzo na hiyo timu, ni hizi siku chache baada ya klabu kuwa kule, mchezaji ameshafika na anaambiwa no, mchezaji anatakiwa rudi hapa, fuate utaratibu. Tulipaswa kuweka hili sawa, ili angalau tusimwache yule ambaye anasikiliza, kwa sababu watu wengi wataamini kwamba kuna mtu wa Simba au watu wa Simba waliokuwa wanafanya mazungumzo na hata huyu mchezaji kutoka kwake ameondoka, ilhali ndani ya klabu kuna watu wanafahamu taarifa ya mchezaji kuondoka, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa hiyo ni kwamba mazungumzo sasa, kwa kuweka mambo sawa, mazungumzo ya Simba na Christian Sandi alikuja baada ya Simba kuwa wameshatoa taarifa.
Twende kwenye simu. Yes, twende kwenye simu. Mambo matamu.